Kwa wale ambao tumefuatilia mitandao ya kijamii katika hizi siku za karibuni, watakubaliana na mimi kwamba katika eneo la Ngorongoro kumekuwa na sintofahamu. Kuna baadhi ya maandamano yameendelea kule, kumekuwa na vijifujo vya rabsha hapa na pale, na kuna baadhi ya watu wanaweza wakaliona jambo hili ni dogo sana na sio jambo la thamani, yaani si jambo la kulizungumza. Si kama viongozi wa dini tunaamini mchanga wa eneo lolote linaloitwa sehemu ya Tanzania, hata kama utakuwa kwenye boda ya Mozambiki na Tanzania, hata kama utakuwa kwenye boda ya Uganda na Tanzania, hata kama utakuwa kwenye boda ya Kenya na Tanzania au nchi nyingine yoyote, ule mchanga tu wa eneo ule sisi kwetu ni wa thamani sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu hatukumuomba sisi tuwe wa Tanzania, ila yeye katuandika na kutukadiria kuwa Watanzania. Na kwa kuwa tumekuwa Watanzania, ameturithisha mali ya Tanzania, lazima tuipiganie kwa gharama yoyote nchi yetu, hata ikibidi kupoteza uhai wetu. Na hii ndiyo maana mwaka 1977 78 Tanzania iliingia vitani na Nduli Idi Amini kwa lengo moja tu la kukomboa kipande cha ardhi cha Kagera ambacho Amini alitaka kukichukua kwa kutumia nguvu bila ya kufuata sheria za kimataifa juu ya mipaka. Sasa pale Ngorongoro kuna jambo linaendelea. Watu wanaweza wakaliona ni jambo dogo, lakini nataka niwaambie ni jambo kubwa Tanzania, tunafaa kulilaani. Lakini mimi naitumia fursa hii kuiomba serikali ya Tanzania na serikali ya Kenya kwa ujumla wake wakae chini, wazungumze kidiplomasia, yamalizwe mambo haya kwa njia salama na ya amani. Isije baadhi ya mabwanyenye wafanya biashara kutoka nchi moja au wazungu wanaokwenda nchi moja wanaopata maslahi ya nchi moja wakaamua kudhulumu haki ya nchi nyingine kwa madai tu ya kwamba wanataka haki kwa eneo wanaloishi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, isitumike maeneo yale kama sehemu ya kuvuruga utalii wa nchi yetu. Nataka niwaambie, miaka miwili iliyopita mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nafasi yake ya uraisi aliacha ule uraisi akatengeneza filamu ya kuzungumzia mali asili za Tanzania, rasilimali za Tanzania, akazunguka maeneo mbalimbali akatengeneza filamu, akalazimika kuwa ekta wa muda ili kwa lengo la kuboresha mfumo wa utalii katika nchi yetu, kuzitangaza mbuga katika nchi yetu ili wazitambue duniani. Miaka 15 iliyopita kuanzia leo 2010 na 2024, mlima Kilimanjaro, ziko baadhi ya nchi zilikuwa zinajua ule mlima uko Kenya, hali ya kuwa kipande kilichopo Kenya katika ule mlima hata asilimia 15 20 haifiki. Eneo kubwa la mlima ule, na kwa mujibu wa kanuni na zile ramani za nchi, mlima uko Tanzania. Lakini kwa nini ulionekana huko kule? Kwa sababu nchi wenzetu walitumia kutangaza utalii wa nchi ile, wa mlima ule kwa kina sana kuliko tulivyokuwa Watanzania. Madini tuliyo nayo katika nchi ya Tanzania, madini yanayoitwa Tanzanite yanayopatikana katika mji wa katika Arusha pale, wale wanaofahamu pale katika ule mji kunapatikana madini yanaitwa Tanzanite. Lakini miaka kadhaa iliyopita kuna baadhi ya watu walikuwa wanajua Tanzanite inatoka Burundi, amini inatoka Rwanda, wengine walikuwa wanajua Tanzanite inatoka Kenya, kwa sababu masoko ya madini haya yalikuwa nje ya eneo hili, ikapelekea mpaka rais aliyepita kujenga uzio ili kutengeneza soko la uhakika kuitangaza Tanzania ili kulinda madini ya Tanzanite. Hii inamaanisha nini? Madini haya Tanzanite na vitu vya asili vya nchi hii vinailetea pato la taifa, vinaongezea pato la taifa. Linapopata wageni kutoka nje, tunapopata watalii kutoka nje, tunapata fedha. Fedha ambazo serikali ikizipata ndiyo inajenga hospitali, fedha ambazo serikali ikipata ndiyo inajenga shule, fedha ambazo serikali ikipata ndiyo italipa mishahara ya watumishi, fedha ambazo zitafanya huduma nyingi, ujenzi wa barabara na kadhalika. Leo Tanzania katika nchi za Afrika Mashariki na Kati ndiyo nchi pekee inayounganishwa kwa barabara za lami nchi nzima na katika mikoa yote.
Hakuna nchi nyingine zaidi ya hii nchi yetu. Yaani nchi zote zinazotuzunguka wanatembelea vilaka vya lami, nyingine wanatembelea moramo, yani zile moram, zile barabara za changalawe. Lakini nchi yetu ina barabara tena standard gauge, barabara za kimataifa. Haya yanapatikana kwa sababu kodi inalipwa, watu wanaingiza fedha, tunakopa kiasi, tunachanganya tulicho nacho, maendeleo yanafanyika. Rasilimali ya Tanzania ndiyo itakayojenga Tanzania. Tanzania ya leo sio ile ya miaka iliyopita. Leo tuna shule za sekondari kila kata, tuna hospitali kila kata. Zamani ilikuwa mtu akiugua kama yuko Bukoba lazima aletwe Muhimbili, kama yuko Mbeya lazima aletwe Muhimbili, kama yuko Mtwara lazima aletwe Muhimbili. Lakini hivi sasa kila mkoa una hospitali ya rufaa na baadhi ya wilaya karibu nchi nzima zina hospitali za rufaa. Hii inamaanisha nini? Tumejitahidi nchi yetu kuijenga na tumeweza kufanya hatua. Haya mengine ya ziada, gharama za dawa na vitu vingine, serikali inaendelea kufanya mipango, inaendelea kutengeneza utaratibu wa bima ya afya. Naamini utaratibu ukikamilika, kama ilivyo leo masomo bure kwa kila mwanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4, ipo siku kila mtu Mtanzania atahudumiwa bure katika hospitali. Hizi ni hatua, jitihada zinazofanywa na viongozi, hususan mama yetu Samia Suluhu Hassan anajitahidi kufanya haya. Sasa kile kinachotokea Ngorongoro, naomba niwaambie madhara yake. Mgogoro unaotokea Ngorongoro leo, ukiutazama unaweza ukafikiria ni Wamasai wa Tanzania. Wale si Masai wa Tanzania, wale tunaojua historia ya Tanzania yetu. Mimi ni mwanahistoria wa dini, najua vizuri. Yaani wale tunaojua historia ya Tanzania yetu, wacha nikupe kitu ambacho pengine ulikuwa hukijui vizuri. Eneo la Ngorongoro baada ya ugawaji wa mabara la Afrika mwaka 1984 mpaka 1884 mpaka 1919, eneo lile wakati wa utawala wa Ujerumani lilikuwa hakuna mtu anayeishi katika eneo ambalo sasa linajulikana kama eneo la Ngorongoro. Lakini baadaye eneo hili lilipangwa kama kuwa eneo la pori tengefu huo mwaka 1884 mpaka 1919 pori la Ngorongoro lilitengwa kama eneo tengefu. Mwaka 1919 mpaka 1961 katika eneo hili wakati wa utawala wa Waingereza, kabla ya Tanzania Tanganyika kupata uhuru, eneo hili halikuwa na kijiji chochote wala kata, bado lilikuwa eneo wanaishi wanyama pori na ni eneo ambalo kulikuwa na hali ya kuishi wanyama. Ulipofika mwaka 1970 kwenda 1975 katika bonde la Ufa, yani Rift Valley, kulipatikana ukame. Ukame huu ukapelekea upande wa Wamasai waliokuwa wakiishi Kenya wakakosa mahala pa kufugia, wakakosa mahala pa malisho. Ukame ulikaa kwa miaka mitano, 1970 mpaka 1977, amini 75. Eneo hili likawa halina kabisa malisho ya namna yoyote, jambo ambalo likapelekea baadhi ya makabila kutoka katika eneo la Kenya, Wamasai waliokuwa wakiishi Kenya wakalazimika kuvuka mpaka kuja upande wa Tanzania kutafuta angalau sehemu ya bonde la malisho ili wawalishe wanyama wao. Na makabila yaliyovuka wakati huo yalikuwa makabila matatu ya Wamasai. Kabila la kwanza katika hayo watu wanaitwa Wapurku au Wamasai aina ya Purku. Wengine waliokuwa wakivuka wakati huo walikuwa wakiitwa kama Lalayaki. Wamasai wa Lalayaki walikuwa wamevuka, na kabila jingine ambalo walikuja kuishi, wakaendelea kuishi eneo lile, na lile eneo wenyewe walikuwa wakiliita kama Eneo lile wenyewe walikuwa wakiliita kama Olosokwani. Olosokwani maana yake nyati, yaani lile eneo lilikuwa linaita wanaishi nyati wengi, kwa sababu eneo lile lilikuwa na ng'ombe nyati hao wengi sana. Kwa hiyo Wamasai wakawa wanaita Olosakwani, wanaishi eneo lenye nyati wengi. Lakini hawa ni Wamasai walitoka Kenya wakaja Tanzania wakaendelea kuishi pale. Ilikwenda hali hii mpaka 1990 kukawa bado watu wanaendelea kuhamia. Baadhi ya Wamasai wanahamia makundi kwa makundi katika eneo lile ili wapate kuendelea kuishi pale kwa muda huo. Ulipofika mwaka 1993, chifu kiongozi kutoka katika kabila la Narok kutoka katika Wamasai wa Kenya akaandikia barua serikali ya upande wa Tanzania katika eneo la kijiji kwa Watanzania upande huu wa Tanzania kuwaomba nafasi waendelee kubakia pale Wamasai wao, waendelee kulisha na kukaa pale kwa muda mrefu mpaka hapo watakapopata alternative nyingine ya kuweza kuwapa makazi ya kuishi Wamasai hawa na kulisha. Kimsingi eneo hili likawa linaishiwa na Masai ambao hawaishi Tanzania. Sasa katika hizi siku za karibuni, kutokana na uchu wa baadhi ya watu, baadhi ya wafanya biashara kutoka nchi jirani na baadhi ya wazungu ambao wanafanya biashara ya utalii upande wa Kenya, ambao kwa sehemu ndogo ya bonde lile au eneo lile la mbuga wanalitumia bila kupata maslahi makubwa kutokana na udogo wa eneo lao kwa upande wao, wameamua kutengeneza chokochoko, wameamua kutengeneza malumbano yanayowachochea baadhi ya Wamasai ambao asili yao si wa Tanzania, ili watengeneze vurugu na kuonekana kwamba eneo lile sio salama, ili kuvuruga mustakabali wa eneo la utalii la Tanzania na kudhoofisha usalama wa eneo ile, ili wale wanaoitwa watalii kutoka nje ya nchi ambao wangeweza kuja eneo letu la Tanzania washindwe kuja kufanya utalii katika eneo hili kwa kuhofia usalama. Kimsingi hili ni jambo la hatari, linaweza kuleta madhara makubwa. Mimi naishauri, naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Watu wa Kenya wakae chini kama viongozi, busara, hekima vitumike kwa lengo moja tu la kujenga udugu, umoja, ushirikiano na ule uwepo wetu wa mipaka aliyoukadiria Mwenyezi Mungu tangu alipoiumba dunia. Hakuna Mtanzania alijiamulia kuwa awe Mtanzania, wala hakuna Mkenya alijiamulia kuwa Mkenya. Mungu ametuweka kwenye ramani kwa matakwa yake. Anasema ndani ya Qur'ani katika sura 49 43 aya 19, Mwenyezi Mungu anasema amekuumbeni makabila na mataifa mbalimbali ili mpate kujuana. Lengo la utaifa na makabila watu ni kupata kujuana na kuwa na ukaribu katika mawasiliano. Hakuna sababu ya watu wachache wenye maslahi na mgogoro wa Ngorongoro wakafanya Tanzania na Kenya zikawa mahasimu na zikaharibu diplomasia yao kwa sababu ya maslahi ya watu wachache. Naamini viongozi wa Kenya wasikivu, wana elimu ya kutosha, watu ambao wanatamani umoja wetu, na Watanzania pia hatutamani kuona nchi zetu hizi mbili zinakuwa zina migogoro ya kidiplomasia. Sisi ni nchi tunaoshirikiana. Wakenya wanaishi Tanzania, Watanzania wanaishi Kenya, sisi tunafanya biashara Kenya, wao wanafanya biashara Tanzania. Tunatamani kuona umoja unaendelea. Mijuzi tu nilikuwa Kenya pale, nafanya vikao na Wakenya juu ya kuja kufanya biashara Tanzania, tuje tuchimbe madini. Wamenipokea vizuri, nimefanya nao vikao, na muda sio mrefu tunaweza tukaanzisha migodi yetu na maisha yakaenda, mambo yakaenda. Naamini bado serikali zina nafasi ya kulifanyia kazi jambo hili ili kuondoa hizi sintofahamu na tukabaki na amani, mapenzi, umoja na mshikamano. Kumbukumbu zangu zinanipa katika historia, wakati mwenyekiti anaandika, yule kiongozi chifu wa kabila Narok alipokuwa anawaandikia serikali ya kijiji huku upande wa Tanzania eneo lile kwa lengo la kwenda kuomba hifadhi ya Wamasai kutoka Kenya waendelee kufanya shughuli zao, mwaka 1993 kulikuwa na familia takriban 175 zilizokuwa na watu 1050. Kulikuwa na ng'ombe 15,910 na kulikuwa na mbuzi pamoja na kondoo 15,461. Idadi hii iliandikwa na chifu wa Kenya akiomba nafasi ya hifadhi Tanzania. Barua na kumbukumbu za historia zipo. Kuna sababu gani ya kutengeneza chokochoko na migogoro isiyokuwa na sababu? Tanzania ni nchi ya amani, tunapenda amani, hatupendi ugomvi. Hakuna Masai wa Kitanzania anayepiga kelele pale, na ndio maana leo ukiangalia mtandaoni wapo Wamasai wengi wanatoa maelezo kwamba sisi Watanzania hatuna ugomvi, hatuandamani, hatuna shida na serikali yetu. Sasa tusichonganishwe kwa mavazi ya Kimasai, kwa kopi ya Wamasai kuwaleta Tanzania. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana, wabillahi taufik.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.